Asante sana. For the longest time tumesikia tukiambiwa sisi wenye tuko na alternative view that we don't have agenda. Nikiingia kwa mada, the agenda, the only sole agenda that William Ruto has been having and the plan leo ameturevealia pale KICC. The plan of this 2060 vision amei sugarcoat, but his aim is to change the constitution of Kenya.
Yeah.
The aim of President William Samoei Ruto is to change the constitution of Kenya. Because we've heard him saying that we need at Vision 2030 ilikuja na constitution ya Vision 2010, constitution ya 2010 constitution. Then Vision 2060 anataka kuja na constitution yake that sisi serikali na tu invite pale KICC ati tukuje tutoe kitu inaitwa public participation yenye iko kwa constitution. That is not a privilege, that is a right. Let him resurrect Raila Amolo Odinga kwanza atuambie if the constitution that he was fighting for ndio saizi anatuita pale KICC ati abadilishe constitution.
Mwizi.
Mimi nakwambia wewe Ruto, wewe before ubadilishe hii constitution, sisi tuko na wewe bumper to bumper.
Bumper.
In fact, this dialogue is unconstitutional.
Thank you.
This dialogue aliita nani kwa public participation na tukue na dialogue? It is unconstitutional from the onset. And we've seen ameita government bloggers,
Unaongea nini? Enda huko.
ameita magoons.
Ungesikia ile nimesema.
Sikuona memba wa bunge la mwananchi akipatiwa nafasi achangie ile vitu alikuwa anaongea huko.
Ochieng, leo umekunywa gani?
The people who were paid, the likes of Omwansa, people who don't know even the future of Kenya beyond 2027, ndio wanatuchangia at Vision 2060.
Yes. True.
As young people, we are not going to accept the propaganda of one William Samoei Ruto.
Liberation.
Najua wewe Ruto unataka kutuchanganya tusifuatilie yale mambo ambayo hujafanya. That's why you are coming with this conversation to keep us busy. We talk of things that are illusional, things that are not adding up. But as Kenyans, we are focused.
Time imeisha.
We are focused and we've known the only vision and the only mission and the only agenda that you have is to change this constitution so that you stay in power for long.
Angalia saa yako.
William Ruto is a dictator. If not the 2010 constitution, saizi si hata sisi tungekuwa tumeshikwa hapa.
One down.
But we are telling you, we've watched the pace and we're analyzing the document. And if the only sole thing or the sole thing that you are having is to change the Kenyan constitution, hiyo kitu tumekataa. The same energy you used to reject BBI is the same energy you're going to give you.
Yes.
The same energy you used to say, you've been moving around saying that there are few individuals who have sat in an hotel and they think they have the privilege to change the constitution. We are telling you the same karma is a bitch and it's following you. Sisi kama wanawakereketo hatutakubali ati ubadilishe katiba, hatutakubali. We know we don't have a vision. Your vision 26 is null and void. What you want is to change the constitution. Lastly, I've heard so many people wenye wamekuja hapa kwa floor, they are saying ati they are using analogy that how Central underdeveloped Nyanza.
Ochieng bwana. Mbona unatusumbua leo? Ama yenye umekuja ni kusumbua.
We are saying
Twende huko.
What we are saying, these are propaganda
Si kukunyima space. Enda huko.
that have been
Hapana, wewe enda.
These are propaganda that the government is using so that to lure our people. In fact, I'm coming from that side. To lure our people that it's because of Central, that's why we are undeveloped. The same energy you are using to castigate Rigathi Gachagua It's the same energy you're going to apply to you. The same way you are saying that it's because of Central, that's why we are not, we are underdeveloped. We are going to ask you. I'll begin with Atandi. Atandi, you are serving for 2.5 years. Where Ndindi Nyoro was. I was in your constituency. What have you done?
Zero.
You are saying ati Ndindi Nyoro used to add a lot of money to his budget, apeleke kwa constituency yake.
Why can't you add?
Wewe saa hizo uko na hizo pesa, mbona hujazi add?
Zero.
Dirisha zote unaingia, dirisha na mlango zinatoshana za shule. Sasa unatuambia ati Ndindi Nyoro ameweka tiles kila mahali, aliiba hizo pesa akajenga nazo shule. Wewe unatumia pesa ya wananchi kwenda nayo gym kufurahisha nao wasichana huko Kitengela. Bana, you people, we are not going to accept that. Hii Bible yenye mnatusomea ati sisi Luos, bwana wewe kwanza huyu CS Mbadi, wewe uko hapo unasema Wajaluo wanaenjoy serikali na ni wewe peke yako. Ati wasipopigia Ruto kura utakosa kazi. Wewe kukua CS imesaidia Wajaluo na nini?
Kuna kitu.
Kukua the few individuals wenye kwa government, kukua kwa government ijasaidia Luo.
Nafanya kama Bashar al-Assad.
Mimi nikimalizia nataka kuambia sisi kama vijana tumeona kuna wazee pale kwa Wajaluo wanasema ati watalaani watu, wanasema one term. Laana haiwezi tushika. Kama ni laana, Yesu angelaani watu wengi na hakuweza. Nyinyi wazee kuleni polepole, kuleni polepole. Ndio saizi na Twitter pale KICC atabadilishe constitution.
Mwizi yeye.
International mwizi.
Mimi nakwambia wewe Ruto, wewe before ubadilishe hii constitution,
Mwizi yeye. Mwizi wewe.
Kuogopa.
sisi tuko na wewe bumper to bumper.
Bampa.
Mundu kumundu.
In fact,
Bana, listen to facts, man. What is time?
this dialogue is unconstitutional.
Thank you.
This dialogue, aliita nani kwa public participation na tukue na dialogue?
Good.
It is unconstitutional from the onset. And we've seen ameita government bloggers,
Unaongea nini? Enda huko.
ameita magoons.
Enda huko.
Sikuona memba wa bunge la mwananchi akipatiwa nafasi achangie ile vitu alikuwa anaongea huko.
Mwizi yeye. Ochieng, leo umekunywa gani?
The people who were paid, the likes of Omwansa,
Enda huko. Naona ni vibe
Yes.
people who don't know even the future of Kenya beyond 2027, ndio wanatuchangia at Vision 2060.
True.
Mwizi.
As young people, we are not going to accept the propaganda of one William Samoei Ruto.
Liberation.
Najua wewe Ruto unataka kutuchanganya tusifuatilie yale mambo ambayo hujafanya. That's why you are coming with this conversation to keep us busy. We talk of things that are illusional, things that are not adding up.
Saa hii uongea hapo.
But as Kenyans, we are focused.
Time imeisha.
We are focused and we've known the only vision.
Time imeisha. Ni 7, angalia saa yako.
Kuleni polepole, kuleni polepole, mkimaliza mufunge viragwe muende nyumbani. Asanteni sana.
Bwana, thank you so much. Thank you so much. I wish ningekuwa na watu leo, watu wa tutam wameng'ara sana.
Sana. Walikuwa huko haujui.
Until imefika mahali nikatamani nirudishe.
Yeah.
Lakini sasa mtu wenyewe wameokoleka kabisa.
Mr. Speaker, give that You want to speak.
And? No, tunamalizia, hakuna mtu mwingine anaongea. Hakuna mtu mwingine anaongea.
The cases zile Nyanjoma amehandle.
Hakuna mtu mwingine anaongea.
Human right imeshinda Sifuna.
Sawa, haina shida.
Yeah, Mr. Speaker, continue.
Tumemalizia hapo.
Yeah.
Na ningetamani kuambia mandugu zetu hawa wa Nyanza, ile hasira wako nayo kwa mlima, wajua watu wa mlima si hao pekee wameongoza hii nchi.
Tonde ako wapi? Achana.
Hao wote si hao wenyewe wameongeza hii nchi.